Inua mikono juu, sema: Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Siku hii ya leo nakabidhi maisha yangu chini ya uangalizi wako. Ninakuomba usinipite, usiniache, unisaidie, unifanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tuketi. Nataka niende kwenye Biblia kidogo, kitabu cha Zaburi 103. Biblia inasema Bwana atakusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote na kukomboa uhai wako na kaburi. Alafu anaongeza anasema ataushibisha mema uzee wako, na anasema mafanikio yako na ya ujana yatarejezwa kama tai. Tuko pamoja? Ni Zaburi 103 mstari wa kwanza na kuendelea. Niruhusu niongee polepole ili uelewe zaidi, kwa sababu nitatumia muda mfupi. Mungu wangu, nisaidie niseme na watu wako kama ulivyonituma. Uliumba kila kitu kwa neno, basi litume neno lako liumbe tena kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Neno la Mungu tunalolisoma kwenye Biblia lote ni ahadi. Biblia yote unayoisoma ni nini? Ahadi. Imebeba ahadi. Na Mungu ametukuza ahadi yake kuliko jina lake. Ndivyo imeandika kwenye Zaburi kwamba Bwana umeitukuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Kila kitu unachokiona kwenye Biblia ni ahadi. Kama kuna mtu aliwahi kufanyiwa muujiza na Mungu kwenye Biblia, alifanyiwa huo muujiza ili uwe na uhakika na kila alichokuahidi wewe kwamba atafanya. Kwa kama unasoma alimponya mtu, alimponya ili wewe usubiri ahadi yako, kwamba kama mtu fulani alipona, basi na mimi nitapona. Na Biblia inasema yeye ni yule jana, leo na hata nini. Kwa hiyo kana uelewa huo kwamba neno la Mungu ni ahadi. Sasa linatimiaje? Kila nyakati na kila kipindi Mungu anatimiza ahadi kwa watu. Kila mtu ana siku yake ya kupokea. Jana, leo na kesho ni yako. Sijasikia makofi. Jana, leo na kesho ni ya kwako. Kwa hiyo nabii hajaja hapo Tanga kuhubiri. Mchungaji wako atafanya kazi gani? Alishahubiri na bado anahubiri. Na kwa hiyo sijaja hapa kuleta ushindani na wahubiri wenzangu. Nimekuja kufanya tu kile ambacho nimepewa kufanya. Manelewa? Kwa sababu kila mtumishi wa Mungu ana kitu amepewa tofauti na mwingine.
Amina.
Na Mungu amegawa hivi vipawa ili kukujenga wewe kanisa. Sisi ni wajenzi wa mwili wa Kristo.
Mchungaji anafanya kazi ya uchungaji, mwinjilisti anafanya kazi yake, askofu na wengine, na nabii ana kazi yake. Hii ninayoifanya hapa ni kazi ya nabii. Tena Nabii Joshua, nataka uelewe tofauti. Tunaweza kuwa manabii wengi, kila nabii amepewa aina yake ya utendaji na watu wa kuwahudumia. Ndio maana mimi ukiniambia nishaombewa sana sijapona, sisemi mimi nina nguvu kuliko waliokuombea, ila ninasema najibu maombi yao. Wao wamepewa kuombea, mimi nimepewa kujibu. Na wote tunafanya kazi ya nani? Geukia jirani yako mwambie usiogope. Sasa namna kazi hii inavyofanyika, wana wa Mungu, katika hivi vipawa, unaweza ukashangaa sana unapoona hiyo tofauti. Na wakati mwingine ikakupa tabu moyoni kwa sababu ya matarajio yako. Nataka ukiwa mbele yangu hapa usitarajie kuombewa, tarajia kupona. Ndiyo, kwa sababu sijatumwa kukuombea. Ulishajiombea mwenyewe, Mungu amejibu, amenituma. Hilo unalielewa? Nitakuonyesha kitabu cha Kutoka 3. Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio chao, nimeyaona na mateso yao, ninakutuma ukaokoe. Wazia hilo. Amesikia kilio chao. Kwa Musa hatumwi kulia pamoja nao, anatumwa kuwaokoa. Imani yako iwe hapo. Ukiweka mahali penginepo popote ambapo sio hapo, utafeli. Iweke kupona, kwamba hakika hutoki kwenye mkutano huu kabla hujashuhudia. Haleluya! Alafu uwe na furaha. Dharau wachawi. Yaani usiwe hapa kwenye mkutano bado unawaona ni watu wa maana sana. Kuona wa maana ni kuona wakubwa sana. Hapana. Mimi ukitaka, labda uwe hutaki, ukitaka nimuue mchawi anayetaka kukuua, nitamuua. Labda awe mjomba wako umuhurumie. Lakini ukweli ni kwamba nabii akija mahali anakuwa amepimwa na Mungu kabla hajatumwa. Mungu amepima atakayokutana nayo nabii, alafu anampa nabii uwezo wa kuyashinda. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kukupa ushindi juu ya yale ambayo yalikushinda miaka yote. Uwe na uhakika na jambo hilo kwa umakini kabisa, na kufundisha imani. Biblia inasema hivi, nanyi msimamapo katika kuomba au kusali, aminini ya kwamba hayo myasemayo yametukia, sio yatatukia, yametukia. Na akija mjumbe wa Mungu, utamjua huyu ndiye.
Amina.
Ndani yako. Yaani kama uko hapa kwenye mkutano, alafu ukinisikiliza na kunitazama, ndani yako husikii kupokea, ha?
Nenda kwa padili wako. Wewe bado mambo hayajakaa sawa. Kwa sababu mimi nimetumwa na nikiwa nimebeba unachostahili kupewa. Okay. Ngoja nikuonyeshe. Petro alimkuta kiwete kwenye mlango mzuri wa hekalu. Unajua hiyo? Alimwambiaje? Tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa hiyo hakikuwa kwa Mungu, walikuwa nacho. Kwa mimi mzee nikikuona hivyo ulivyolemaa namna hiyo, siogopi, siwazi, siteteleki wala siangalii mbinguni. Nimepewa uwezo wa kufanya utembee na usife ukawazike waliokulemaza. Piga kelele, sema inawezekana. Nataka ujenge imani kwenye hiki ninachokwambia. Petro anamwambia kiwete, tutazame sisi. Alafu kiwete anamtazama Petro. Petro anamwambia kiwete, hatuna fedha wala dhahabu unazotaka. Kuna kitu tumepewa ambacho huwezi kununua hata ukiwa na pesa. Wakamwambia simama uende. Kiwete alitembea. Mungu yule aliyekuwa pamoja na Petro siku ile yuko hapa pamoja na nabii. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo nataka uamini hivi. I Lord. Nikija hapo kwako, sikiliza ninachokuambia. Ninacho kwambia. Shida yenu nyinyi walokole wengi, ulokole umetuchanganya. Unajua tumekaririshwa namna ya kuombewa, kwamba nikifika nabii ataweka mikono juu yangu akiwa anatoa jasho na atakemea masaa matatu, halafu ataniuliza unaendeleaje. Sasa unaweza ukauliza unaendeleaje, unasema nimepona, kumbe pressure imepaa kwa sababu ya kutikiswa. Sasa mimi sijatumwa hiyo. Sijapewa namna hiyo. Mimi nimepewa neno. Bwana asema hivi. Nikikwambia simama, unapaswa kuondoka. Wala usijiulize sina miguu. Unapaswa kuondoka. Kwa hiyo Yesu alimkuta mama amepoza, alimuuliza unataka nikufanyie nini? Biblia inasema yule mama alisemaje? Sina mtu wa kunipeleka birikani kwa sababu mimi nimepoza miaka 18. Bwana Yesu alimwambia jitwike godoro lako uende. Hebu sema alimwambia.
Alimwambia.
Nyinyi hamtaki kuambiwa, mnataka kuombewa. Sasa unaelewa maana ya kuomba? Kuomba maana yake huna cha kumpa, kwa hiyo unamuomba Mungu akupe. Sasa Mungu anaweza akajibu ama asijibu. Sikiliza nikwambie kitu. Usidharau maombi uliojiombea nyumbani. Yamesikiwa.
Amen.
Hata kama hujui kuomba, kama ulilia, kilio kimesikika. Piga kelele, sema ndio. Wana wa Israeli hawakuomba, walilia, na Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio chao. Na nataka nikujulishe, Mungu akisikia kilio haji mwenyewe, kwa sababu hutamuona yeye, ni roho, anavaa mwili, anatuma mtu. Mimi ni mtu wako. Elisha alikuwa ni mtu wa Naamani, alimponya Naamani ukoma. Sawa? Petro alikuwa ni mtu wa kiwete, kwenye mlango mzuri wa hekalu kiwete alipona, si ndio?
Amina.
Eliya alikuwa ni mtu wa yule mjane aliyefiwa na mwanaye. Eliya alimfufua mtoto wa yule mjane. Wewe mtu wako ni nani? Paza sauti.
Nabii Joshua.
Ongeza sauti.
Joshua.
Ongeza sauti.
Nabii Joshua.
Kumbe na akili timamu. Kila mtu ana mtu wake ambaye Mungu amemuumba kwamba wewe utamponya fulani. Nenda Tanga, nimekuja hapa, nina kila kitu unachohitaji. Ninachopambana nacho ndani yako ni kitu kimoja tu, kutokuamini, hofu. Shetani ameshakuambia wewe hupendwi hata na mkeo, utapendwa na Mungu. Lisikilize neno la Bwana. Mkeo ni kiumbe tu, mumeo ni kiumbe tu. Muumbaji aliyekuumba anajua thamani yako. Isaya 43 mstari wa 4, Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatuma watu kwa ajili ya maisha yako.
Amina.
Isaya 43:4. Kwa kuwa wewe ulikuwa wa thamani machoni pa Bwana, Mungu atatuma watu kwa ajili yako. Sijaja hapa kwa ajili yangu mwenyewe, lakini kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pa Bwana, Mungu amenituma kwako. Kwa hiyo jiamini, umependwa na mwenyewe aliyekuumba. Usitishwe na dunia. Haijalishi dunia imekuambia nini. Umeomba msaada hapa na pale, wamekunyima, ukadhani na Mungu atakunyima. Yeye anakupa. Na dalili ya kwamba Mungu amekubali ni mimi niko hapa mtumishi wake. Shetani asikudanganye kukuambia utakufa. Hana kwa kukupeleka hata akikuua. Haleluya. Mpe Mungu nafasi, na leo hii kuna jambo linatokea kwako. Umeelewa rafiki yangu? Kuna jambo linatokea na hautalisahau. Hautalisahau. Nasikia sauti ya Mungu inaniambia kila mtu aliyewahi kulia leo atapokea kicheko. Utapokea kicheko. Ondoa mashaka moyoni mwako. Nimetumwa kwa ajili yako. Ngoja nikuonyeshe jambo. Uponyaji wa kiungu jinsi unavyoingia kwako, una mlango mmoja tu. Sawa? Neno unaloambiwa. Mbingu na nchi na kila kitu unachokiona viliumbwa kwa neno. Yaani Mungu alisema iwe, ikawa. Sasa tatizo la kwako ni dogo kuliko hiyo mbingu iliyokaa angani hapo. Unaona mbingu haina nguzo lakini ipo. Mungu alisema iwe. Jinsi uponyaji utakavyoingia kwako ni wewe, si tu unavyoamini. Nadhani kuondoe sehemu fulani na kuona uko sehemu fulani hivi. Toka hapo ulipo wewe. Usikae pale pa kutokuamini. Anza kuamini unachoambiwa. Ninachokuambia ndio Mungu anafanya kazi. Mungu ni neno, mwanangu. Ha? Kwani aliyevuruga mambo yako kichawi alikuja nyumbani kwako kukuvuruga? Si alisema tu, alinuiza, alafu mapepo yakaja kukutesa. Hasa kiboko yao Niko hapa. Mimi nitakwambia kitu, nitakachokuambia kitakuwa vile vile kama nilivyosema. Ondoka pale ulipo pakutaka wewe mpaka uombewe sijui masaa mawili. Vuka kiwango, wewe ni mwana wa Mungu sasa. Mungu amemtuma mtu wa kusema na wewe. Ngoja nikuonyeshe. Mama mmoja alikuwa tasa na umri wake umekwenda sana. Alimwambia Elisha, mimi ni tasa tangu ujana wangu. Nabii Elisha alisemaje? Mwakani majira kama haya utapata mtoto. Lakini wanawake wa nyakati za mwisho ukimwambia nenda ukazae mwakani utapata bila kumwombea, haelewi. Unajua, ndio maana waganga wanawakumbatia. Haleluya! Lakini nachotaka nijenge imani ndani yako. Mungu anaumba kwa neno.
Haleluya.
Elisha alimwambia yule mama, mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Halafu majira yalipofika, mama akawa na nani? Na mtoto, kama nabii alivyosema. Kitabu cha Samueli wa pili, no, Samueli wa kwanza mlango wa 9, kuna stori ya mtu mmoja anaitwa Sauli. Alisema, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye kila asemayo hutukia kweli kweli. Twende kwake, labda atatuonyesha, atatuambia habari ya njia yetu. Walipoenda kwa nabii aliwaambia, na wakapata punda waliopotea, na akawa mfalme. Malaika wa Bwana alimtokea Kornelio akamwambia, tuma watu waende Yafa wamwite Petro akwambie ya kupasayo kutenda. Akaja Petro akamwambia. Ngoja niongee na mama yangu hapa, ameteseka sana. Unaitwa nani?
Christina Antoni Mwisa.
Christina Antoni
Mwisa.
Haya, Christina Antoni nani? Mwisa. Yule mama yuko pale ana shida kubwa sana. Nilimuona jana, nimemuona leo pia, na aliwahi kuletwa hapo kwenye kituo chetu cha redio, hakunipata. Amenisimulia leo, na huwa analetwa amebebwa kwa sababu hana uwezo wa kutembea, na amenieleza mambo mengi ya maumivu ya nafsi yake nikanae pale, lakini nilimwahidi kwamba leo utapona.
Amina.
Sasa utaponaje? Najua mimi.
Haleluya.
Hiyo umeipata vizuri. Utaponaje si kazi yako, najua mimi niliyetumwa kwako. Kwani wewe ndio uliyenitafuta mimi? Mimi si ndio nimekuambia huko msaada wako hapa? Niachie mimi hiyo kazi. Hata nikija kukuombea usijifanye basi wewe mlokole na wewe unaomba. Mbona umeomba miaka mingi haijawezekana? Kwa sababu baadhi ya watu ukimfuata kumwombea na yeye anaanza shuka Bwana. Ulikuwa wapi kumshusha miaka yote? Wewe tulia, sikiliza maelekezo, maana Mungu ameshashuka. Unamshusha sasa hivi, ameshashuka tayari. Tunatofautiana viwango vya kuelewa juu ya utumishi.
Paulo anasema mimi ni mtendakazi pamoja na Bwana. Kwa hiyo jinsi gani utapona najua mimi. Amos 3 mstari wa 7. Biblia inasema hakika Bwana Mungu hawezi kutenda neno lolote asipowafunulia kwanza watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo uponyaji wa kiungu ni siri ambao Mungu humfunulia nabii, na nabii anafunuliwa jinsi gani utapona, how, namna gani, sijui hilo nini, my God, jinsi gani. Mzee, unanielewa vizuri? Okay, ngoja nikuonyeshe. Bwana Yesu alimponya kipofu, mnajua hiyo? Alimtengeneza matope akampaka machoni. Watu walipoona kipofu anayemjua anaona, walimuuliza, tunakujua na wazazi wako tunawafahamu vema, tunajua ya kuwa ulizaliwa kipofu, umepataje kuona? Swali number 1. Akasema Yesu ameniponya. La pili, wakauliza jinsi gani amekuponya? Akasema alitema mate chini, akatengeneza matope, kisha alinipaka machoni na kuniambia nikanawe. Niliponawa nimeona. Sikiliza pointi yangu, hilo ndilo lililokuwa limefichwa. Yaani madaktari wote waliowahi kukutana na huyo kipofu, hakuna hata mmoja alikuwa anajua hiyo jinsi gani, kwamba kutema mate chini, kutengeneza matope na kwenda kunawa kutafumbua macho ya kipofu halijawahi kuwepo ndani ya moyo wa binadamu, ila lilikuwa tu ndani ya Kristo saa ile ile kwa ajili ya kipofu. Kwa hiyo jinsi gani wewe utapona hakuna anayejua, hata askofu wako hajui, hata daktari wako ameshindwa, isipokuwa ndani ya Nabii Joshua saa hii hii uliopo hapa, Mungu atanionyesha ni jinsi gani utapona na utapona. Piga kelele, sema yeye, najua nitafanyaje ili wewe upone. Kwa hiyo usijipe tabu kuanza kubuni uponyaji, labda njia gani itatumika. Unajua hata Naamani alipofika kwa Elisha, baada ya kukagua mazingira yalimkatisha nini? Yalimkatisha tamaa. Akasema hapa, yani kote kwenye majumba makubwa yale ambayo yamejengwa kifalme sijapata uponyaji, nitaponea kwenye hema hili. Alishangaa. Na Elisha alivyo na jeuri akamwambia Naamani, kajichovye kwenye maji ya mto Yordani mara 7, kisha uje uniambie kilichotokea. Naamani alikuwa anajua vizuri kuhusu mto Yordani. Akasema, nafahamu kuhusu mto wa Yordani, ni mto umepita katikati ya mji, watu wananywesha mifugo, ni mto mchafu. Kwetu kule iko mito misafi kama mto Flati na kadhalika. Kwa nini kama ni uponyaji si ningejichovya huko? Watumishi wake wakamwambia, lisikilize neno la nabii. Yeye alidhani kinachoponya ni maji, kumbe ni lile neno lililosema kajichovye. Mtu mmoja aliposikia mimi nagawa maji yanaponya watu, aliwaza moyoni, nampenda sana busara yake. Akamwambia mumewe usiku, mume wangu, yule nabii anagawa maji watu wanapona, kwa nini na wewe usichukue maji kesho utakapokuwa unasimama madhabahuni wape watu maji?
Yule mume alikuwa mtumishi wa Mungu, akasema vema, tafanya jambo hilo. Akagawa maji na watu hawakupona. Baadaye akawaza, akaenda kuomba ushauri huku na kule, jamani, mimi nimetumia maji. Wakasema yule kuna vitu anachanganya, sio maji tu. Ndo wakaanzisha maneno Freemason yule sijui namna gani na kadhalika. Yaliponifikia maneno hayo, mimi nikawaambia ni kweli kuna vitu nachanganya kwenye maji si maji tu. Mnapaswa kuniuliza nachanganya na nini? Haleluya!
Amen.
Maji peke yake hayawezi, kwa sababu ni maji tu. Nilichokitia ndani ya maji ni lile neno ambalo Bwana aliniambia wape maji. Neno wape maji sio la Joshua, sio la ukoo wangu, ni neno Bwana asema hivi, la Mungu lazima litimie. Sasa yule neno alilochanganya lilikuwa la mke wake. Sasa wewe umeambiwa na bebi, mimi nimeambiwa na Mungu, tutaenda sawa? Kwa hiyo ninapowapa haya maji, siwapi kwa sababu ni maji, nawapa kwa sababu lipo neno limesema wape maji, halafu Mungu anathibitisha lile neno. Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo Elisha alipomwambia Naaman kajichovye, hayakuwa maji ya Yordan. Ndio maana baada ya Naaman hakuna kipofu no. Nani mkoma mwingine aliyewahi jichovya akapona. Kwa nini? Lilikuwa ni neno la Mungu kwa ajili ya Naaman, na hilo lilikuwa ndani ya Elisha. Naamini mama umenielewa vizuri. Mungu anataka aondoe kabisa msiba ndani yako. Sasa mimi nitakwambia kitu. Nikikwambia hicho nilichokuambia ni Mungu.
Amina.
Iko hivi, ngoja niwape somo rahisi tunapomalizia. Nikikupa neno ukaliamini, lile neno likiingia ndani ya moyo wako likaaminiwa, linageuka Mungu ndani yako. Lenyewe hilo neno lenyewe, sio mimi, lenyewe lilo ulilolipokea linaanza kushughulikia matatizo yako. Ndio maana ukishapokea neno, hata dunia ingesema nini, usiisikilize. Wakati mwingine dunia itakukatisha tamaa, mbona hukupona jana? Lakini kama neno liko ndani yako, litakwambia umepona. Na ghafla utaona uponyaji umedhihirika ndani. Sasa mama, Mungu ameniambia nikuponye uwe wa kwanza kupona leo, kwa sababu umekuja mara nyingi sana, na naomba wakuletee mic ya TV hapo. Umekuja mara nyingi sana na ulikuwa hunipati, lakini hukukata tamaa. Unajua aliletwa, tumia mic. Haleluya. Aliletwa akarudishwa, akaja tena akarudishwa, akaja tena na tena, na leo yuko hapo. Kila nikiongea na nyinyi, Roho wa Mungu ananiambia muone yule mama, si apone kwanza. Ah? Haleluya. Haya, kwani mama, nisimulie kidogo changamoto yako.
Mimi aha.
Mimi ni Christina, natoka Kisosola, lakini mimi ni mtu wa kutoka Iringa. Mimi watoto wangu,
Chukua hii mic msaidie, shika zote.
Mimi nilikuwa na watoto 6, lakini watoto wangu wamefariki mfululizo. Kila mwaka mwezi wa 6 anakufa mmoja. Kila mwezi wa 6 mwaka unaofuatia anakufa mmoja. Mwaka tena wa 3 akafa mmoja tena wa kiume, ndio huyo aliyekuwa ananihudumia, akaacha mke mjamzito na watoto wawili wa kiume. Matokeo yenyewe akaja akajifungua yule mtoto pale Pongwe. Yule mtoto alivyojifungua alitanguliza mguu, yule mtoto alifariki, alikuwa ni wa kike. Tena ilipofika tena mwezi wa 7 mwaka ule ule, yule ambapo watoto wawili aliowaacha baba yao, yule mdogo wa miaka 3 alienda akatumbukia kwenye kisima cha maji akafa. Kwa hiyo akabaki mmoja. Kwa hiyo mimi kwa kweli nikaanza kuumwa, ndugu zangu akasema njoo Iringa. Kwa nini watoto wanakufa mfululizo? Mimi nilipoenda kaambia sisi tutakuangalia hapa, pumzika kwanza. Kwenda Iringa pale kukaa, matokeo yenyewe ikawa huduma sipati mimi. Na bahati nilienda na nguo zangu zote. Nikawa sasa na kazi ya kuuza nguo, mimi ndo napata hela ya kutumia. Haya, ikawa kifua kinanibana. Naambia inatakiwa nimeandika Tosamaganga. Hapa wanasema hawezi, kifua kinanibana. Anasema kila mtu anaangalia familia yake. Kwa hiyo wewe huwezi kaangaliwa, utajijua mwenyewe. Mimi nikawa nauza nguo, mimi naenda Tosamaganga hospitali. Baadaye nikaona sasa hapa chakula pia sina. Ikabidi sasa nifanyeje? Ndugu hawataki kunipa hata hela ya matumizi. Basi ikabidi mimi nikauza vile vyombo nilivyoenda navyo na zile nguo niliuza magauni 13. Kwa hiyo sasa na vyombo nilivyoenda navyo kidogo nikauza. Mimi nilinunuliwa godoro kule kule nikaliuza, mimi nikapata nauli, nikarudi mwaka juzi mwezi wa 7. Nikarudi, narudi, lakini mimi naumwa. Nilianza kuumwa kule kule nyumbani. Nilidai bati zangu, mdogo wangu alichukua akajengea bati 17, ndio mimi nilipoanza kuumwa. Unaona kwamba nimenijengea nyumba ya kwangu, nitakaa kwa nyumba za wenzangu mpaka lini? Akawa hataki kuzitoa zile bati. Haya, kile kiwanja nilichopewa na marehemu babu pia wakakinyang'anya. Basi nikaona afadhali nirudi wapi? Tanga tena. Watu wanasemaje? Kwa nini tena urudi Tanga? Ni polini umesharudi huko. Nikaambia mimi ngoja nirudi. Lakini yule mke wa yule mdogo wangu aliyechukua bati.
Haya, tukatize, ikawaje sasa ukaanza kushindwa kutembea?
Nikaanza sasa miguu, nikaanza kuumwa huu mguu mmoja. Matokeo yenyewe mimi naota kwenye njozi nikaona nyoka mwekundu amejivingisha hii miguu miwili, ananigonga huku ananigonga huku. Matokeo yenyewe nashtuka hivi, mbona nyoka kama alikuwa ananing'ata? Ni usiku. Asubuhi naamka, huu mguu mwingine nao umeanza kuniuma tena, nao umeshika kwenye nyonga. Kwa hiyo miguu yote ikawa inaniuma mimi kuanzia kiuno mpaka miguu. Nikasema sasa hapa nitashindwa kutembea. Ikabidi sasa mimi nilivyouza vile vitu nikarudi hapa Tanga. Hapa Tanga ndio kuumwa moja kwa moja. Mimi ni mtu wa kulazwa bombo kila siku. Ni mtu wa kulazwa bombo kila siku. Watoto niliobaki nao ni wawili, huyo wa kike na wa kiume. Wa kiume ni mdogo wa mwisho, ambapo kazi yenyewe hana, ni mtu anazunguka tu, ni vijana wa sasa hivi hawa. Haya, huyo ananihudumia ndo anafanya kazi ya Amboni ya kusomba mawe huko kwa Liemba. Ndio namtegemea, ni nyumba ya kupanga. Mume wala hana habari na mimi. Unaona, akasema mimi hata nikikuona hapa, yani sina roho ya kusema yani sina roho ya kusema huyu ni mke wangu. Basi nikajua huyu hanitaki. Kwa hiyo ikabidi mimi nikatoka kule nikaja nikakaa kwa mtoto wangu hapo Kisosola. Ndio mimi matatizo niliyokuwa nayo hayo.
Oh.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Lakini walitabiria wakasemaje? Ile mwaka juzi wakasemaje? He, yule mwaka huu hatoboi. Waliposema hatoboi nikamwambia mimi basi nikauza vyombo nikaondoka. Niliporudi huku nikaeleza kwenye kanisa, nasema nimemwambia hutoboi, akamwambia na utaendelea kuishi tu. Nikawa sichoki mimi kwenda makanisani. Hivi hivi.
Haleluya. Stori ya mama yangu inaumiza sana. Hapo alipo miguu aling'atwa na nyoka ndotoni. Kwa stori yake niliyoisikia hapo, hiyo nilikuwa sijui. Halafu ghafla akawa hana uwezo tena wa kutembea, na yeye nilivyomhoji leo asubuhi Anasema hajapooza, si ndio?
Ndio.
Ila miguu haiwezekani na kiuno kulingana na maumivu makali anayoyasikia. Kwa hiyo hana uwezo wa kutembea kwa sababu hiyo. Sasa kwa sababu Roho wa Mungu amenisisitiza mara kadhaa nitii amri yake, si ndio? Baba, asante kwa ajili ya maji ya uponyaji. Ninakushukuru kwa ajili ya mafuriko ya miujiza, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Unajua yale maji ya birika la Siloam yalipokuwa yakitibuka yakimgusa mtu, hata kama alikuwa ni kiwete, alikuwa anatembea, si ndio? Haleluya! Watumishi wa Mungu, mmeniwekea maji kitambaa changu sikioni hapa. Haleluya! Wangapi wanaamini uponyaji? Asante, naomba tutarajie kitu kisichokuwa cha kawaida. Asante sana. Nimewaambia mimi ndo nayejua nitafanyaje, sio? Kwa hiyo usijali. Nabii Elisha alimwambia Naamani akajichoke. Nakumbuka mtu mmoja anaitwa Hezekia mfalme, naye alitokewa na Mungu. Mungu alimwambia ugonjwa huu ulionao hautaishi, utakufa. Hezekia akamlilia Mungu sana amponye na ule ugonjwa. Maandiko yanasema Mungu akamtokea Isaya nabii akamwambia, nenda kamponye Hezekia. Alipofika Isaya nyumbani kwa Hezekia, alikuja na mkate wa tini akaweka juu ya Hezekia. Alikuwa na ugonjwa mbaya sana kama kansa, na akapona. Mkate wa nini? Wa tini. Kwa hiyo nabii hapangiwi namna ya kuhudumia watu. Sina liturujia hapa, ni hapa nasikiliza Roho Bwana anasema nini. Amen. Amen. Mama mmoja aliwahi nijia akisema, nabii, mimi nimeondolewa kizazi baada ya kuzaa kwa operesheni mara 4, na huyo mume niliyemzalia hao watoto wote aliniacha, na baadaye nikapata mume akakubali kunioa, lakini nilimficha kuwa sina kizazi. Wanawake mna siri nyingi sana. Sasa naomba unisaidie, maana huyo mtu aliyenioa ameokoka sasa, ni mtumishi wa Mungu. Nisaidie ndoa yangu ikae kwa amani na nijipange vizuri kwa uaminifu, nitakapomwambia asiniache. Anaomba muujiza wa toba. Mimi nikamwambia usimwambie, kwa sababu leo unapokea kizazi.
Haleluya.
Utamwambia baada ya kufanyaje? Kuzaa. Ajabu tena, alikuwa na umri mkubwa, akasema umri wangu unaelekea 50, 40 na uko karibu 50, nitapataje? Nikamwambia usihofu.
Nilichukua maji, Mungu alinipa maelekezo ya maji muda mrefu, nikamnyunyizia bila kuomba, nikasema nenda, Mungu amesikia kilio chako. Kwa nini sikuomba? Kwa sababu Mungu alikuwa amekwisha kusikia maombi yake. Mimi huwa naomba kile ambacho Mungu ananiambia hiki bado. Sawa jamani? Alipata mimba, mwaka aliozaa nilikuwa nimepata neema ya kutembelea kule Iringa. Daktari aliyemzalisha alisema kwamba huyu mama ni wa ajabu, operation kawaida zikifikia hiyo idadi, kwanza hawezi huwa normally lazima kizazi kiondolewe, lakini vile vile huwa ni ngumu kumfanyia operation tena, lakini tulikuwa hatuna jinsi, tumemfanyia upasuaji, tumekuta maajabu tumboni, tumemkuta mtoto yuko nje ya kizazi na anaishi. Huyo ndio Mungu ambaye mimi nasimama hapa kuhubiri habari zake. Kwa hiyo hupaswi kuwa na wasiwasi kwamba tatizo hili kubwa litawezekanaje. Ndio maana yule kipofu alimuuliza jinsi gani amekuponya, akawaambia alichofanya. Na huyu bibi ataulizwa huko, amekuponyaje huyo mtu wa Mungu? Utamwambia alichukua maji kwenye jagi, akaweka kitambaa cheupe ndani yake, akaja kuninyunyizia maji, nikaanza kutembea na nimepona kabisa. Hayo maji ya mwanzo ni ya kuondoa mauti juu yako, kwa sababu wewe walishakutupia roho ya mauti. Yaani wewe ulizikwa miaka mingi iliyopita, ila hujui kama walizika jina lako. Mauti imeondolewa. Kumbuka huyu mama anasema alipata watoto 6, akawalea wote wakakua, wamekufa 4, wamebaki wawili. Yesu amemsaidia leo, na watoto wako hao waliobaki watakuwa baraka. Hayo maji niliyokuwekea saizi ni ya kuwalinda hao waliobaki. Sasa nakuja nakuletea maji ambapo mifupa yako itaponyeka sasa hivi.
Amen. Amen.
Utarudi kuwa kama ulivyokuwa kijana.
Amina. Amina Baba.
In Jesus mighty name. Ngoja ngoja ngoja, kuna maji pale yanahitajika kidogo. Asante Bwana Yesu kwa huruma. Pole mama, hautalia tena.
Amina.
Niangalie mimi. Yesu amekuhurumia.
Amina.
Pokea uponyaji.
Amina.
Simama tuondoke zetu, tutembee tembee kidogo hapa kwenye mkutano. Msimuhurumie, atainuka tu. Unaona amejaribu mara ngapi? Rudi chini, rudi chini, jaribu tena, rudi chini, jaribu tena, rudi chini. Wewe ondoka, maana naona hiki kiti chako hiki anakitumaini sana. Pokea kibali.
Amina.
Yesu ni mwema. Inuka sasa. Wow. Hallelujah. Thank you. Pigeni makofi. Come forward. Come forward. Piga hatua na hesabu hatua zako 7 tu, utakuwa maumivu huyasikii. 1. Oh, pole pole pole. Wangapi wanaamini Mungu atamuinua? Pole. Tena amedondokea fimbo jamani. Pole sana.
Pole mamangu.
Asante baba.
Unaamini utatembea lakini?
Naamini nitatembea.
Msikilizaji unayemsikiliza kwa redio, mama amejaribu kunyanyuka. Subiri hapo hapo, subiri, lala tu. Amejaribu, imeshindikana. Amejaribu mara nyingi, imeshindikana, lakini baadaye alipopiga hatua mbili tatu amedondoka vibaya sana pale chini. Lakini Roho Mtakatifu wa Mungu ananiambia operation ya kiungu inaendelea. Naona kiwete wa jana anamwangalia bibi Sara. Punga mikono mwanangu. Kiwete wa jana wewe. Wewe hapo punga mikono tuone. Punga yote miwili. Si ndio wewe ulitembea jana? Punga mikono, inua juu zaidi. Hongera sana. Naona anamwangalia bibi kwa umakini sana. Thank you Jesus. Thank you my Father Lord.
Amen.
In Jesus mighty name. Kuanzia sasa umepona. Nipe mkono wako wa kulia. Uko wapi? Mkono wa kulia uko huku au huu? Lete. Pokea hiyo neema ya uponyaji in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Thank you Lord. Pole. Kwa hiyo hii miguu imekakamaa, huu umekakamaa.
Yaani hii kwenye manyonga imeshika umu. Yaani hii mishipa hii imeshika mpaka kwenye magoti.
Ah, kwa hiyo imekauka kuanzia nyonga hadi magoti.
Eh.
Wachawi wabaya sana. Haleluya. Sema Yesu ni Bwana. Thank you Jesus. Haya. Lete sasa. Lete mkono wako. Haya. Ngoja nikushike huko. Biblia inasema Petro akamshika mkono, si ndio? Akamwinua. Pole pole. Ehe. Ehe. In Jesus mighty name. Aha. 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 Pole.
Mungu wangu.
Jesus.
Usiniachie. Bado sijasimama vizuri.
Yesu akupoe.
Amina.
Yesu akupoe.
Amina.
Yesu Kristo akupoe. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji. In Jesus mighty name. Thank you. Twende. Pole. Aha.
Ee Mungu.
Nini kinachotokea?
Sehemu hizi zimeshika hizi.
Zimeshika.
Eh.
Haya, msogezee kiti hapo, alafu kuna kitu nifanye.
Maana kunyanyua miguu. Nashindwa hizi sehemu hizi.
Sogeza, msogezee zaidi. Haleluya. Wow. In Jesus mighty name. Aha. Egamia hivi.
Asante Mungu.
Alafu mfungulia ya maji. Haleluya. Fungua mpe anywe. Haleluya. Kunywa kidogo kidogo, yakishafika nusu waambia watanishtua. Piga kelele, sema amen. Amen. Mwana wa Mungu, katika kila jambo amini kwamba neno la Mungu likishatamkwa huwa halirudi mpaka limefanya kile Mungu amelituma. Piga kelele, sema amen. Ameenda spidi kweli. Ongeza mara ya mwisho. Haleluya. Aya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Twende, muda umefika.
Yes.
Ondoa hofu tu, iko nguvu ya Mungu inayokutetea. In Jesus mighty name. Aya, twende. Yaani alivyodondoka mpata hofu. Twende. Aya, lete hiyo fimbo, lete fimbo yake hiyo. Aya, chukua hiyo. Twende, twende, twende hadi ufike hapa nilipo mimi. Twende, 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 twende. Peni Yesu makofi, peni Yesu makofi. Twende, nifuate mimi, nifuate huku, kata kona, kata kona uje niliko mimi. Yes, yes, twende, twende. Mpeni Bwana Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uponyaji. Mpeni Bwana Yesu makofi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Simama hapo. Yes. Pole rafiki yangu, Mungu anakupenda sana, utatembea.
Asante. Amina. Amina. Amina.
Nishike mkono Bwana. Nani ana mkono? Nishike mkono Bwana. Twende. Wewe subiri kwanza. Nishike mkono Bwana. Haleluya. Mkono Bwana, nishike mkono, shike mkono Bwana, shike mkono. Twende. Shike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike, oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Yesu, nishike mkono Bwana, shike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Baba, nishike mkono, oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana.
Nishike mkono. Asante Mungu.
Unajisikiaje?
Najisikia na amani.
Haleluya!
Nasikia na amani zote yani.
Naona umeweza sasa kutembea bila kubebwa.
Kabisa yani nashukuru Mungu kwa kweli. Hii wiki nilikuwa naona kama mwaka ili niweze nikukutana na wewe mtumishi. Mungu akubariki sana. Nashukuru, asante sana. Barikiwe baba.
Piga kelele kwa Yesu, sema amen. Msikilizaji ambaye hutuoni kwa sababu unasikia sauti, mama yangu alitoa stori yake ndefu sana, lakini alikuwa hawezi kabisa hata kusimama. Tumejaribu kumpa msaada hata wa kumwinua, ilishindikana. Lakini Yesu huyu ambaye nahubiri habari zake leo amemponya.
Haleluya.
Baba, asante Yesu kwa upendo wako. Thank you Jesus. My Lord. My Lord. Binti huyu ni binti yako Bwana.
Ameachwa na mume, amefiwa na watoto, ameachwa na ndugu, lakini wewe umemwonyesha pendo lako.
Amina.
Natamka asirudi chini tena katika jina la Yesu. Uponyaji huu ukawa wa kudumu kwake katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Amen.
Nimekuona unarukaruka kama ndama.
Amina.
Hongera. Twende sasa, msogezee hapo. Twende hivi, twende, usiogope. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Zunguka hivi, turudi kwetu madhabahuni, tukuimbie tena kale kawimbo.
Imba.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana. Anacheza tena, anaimba, anacheza, anatembea. Jamani, Yesu ni Bwana. Nishike mkono Bwana, haleluya. No Bwana, nishike mkono.
Nishike mkono Bwana.
Haya, sasa kalia kiti chako hiki. Haya, pole. Ameimba kwa furaha sana. Mpe sasa yale maji yamalizie. Yako wapi? Ninayo mwenyewe. Malizia haya yaliyobakia mwanangu. Haleluya! Piga kelele, sema Yesu ni Bwana. Ngoja niongee naye kidogo. Mama, una uwezo wa kuambia watu wanaokusikiliza kwa redio na wanaokutazama kwenye TV juu ya haya Mungu aliyokutendea?
Ndiyo.
Karibu.
Nasema mimi hapa ni Christina Mwisa.
Ndio.
Wale wananijua natoa ushuhuda. Mimi nimepona hapa nilipo, nimepona, natembea, najisikia furaha, yani sina hata wasiwasi. Mungu wangu anisaidie.
Haleluya! Asante sana. Na wewe unatia huruma sana. Shida ni nini?
Shida yangu mimi ni presha, mgongo, miguu.
Miguu inafanyaje?
Mguu huwa kulia nilianguka kimaajabu tu. Kidole kikamenyeka kama ndizi. Basi nikaenda hospitali nikapewa fungwa piopio. Baada ya kutoka piopio, kabla haijatoka mguu ukawa mweusi wote. Baadaye tena ndio hivyo nikapakapaka dawa hizi nini nini, mguu ndio hivyo. Lakini unakufa ganzi, unaniuma, unavimba, alafu nani mguu kutembea ni shida, mgongo nao unanishika kweli kweli.
Naona unatumia hii ligongo. Ulipewa lini?
Hili gongo niliazimwa siku nyingi, niliazimwa na jamaa yangu.
Umetumia gongo hili kwa muda gani sasa?
Naweza kufikia hata mwaka.
Oh. Kwa hiyo shida ni mgongo na mguu ndo vinapelekea ushindwe kutembea.
Yani upande mmoja tu mpaka mguu.
Pole mamangu. Haya, mama unapona na wewe pia.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu, asante kwa uponyaji. Natangaza kuanzia leo huyu mama asibaki chini. Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Mtazame mimi, niangalie, alafu fanya hivi miguu yako. Tuone. In Jesus mighty name. Okay, una shida.
Na pressure pamoja.
Pressure imeisha mama. Inuka. Beba gongo nyuma yake. Twende. Shika mwenyewe, linyanyue juu ila usilitegemee tena. Linyanyue juu. Aha. Nenda. Nenda. Twende. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana.
Nishike, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike. Oh, haleluya! Ongeza mwendo mama, kadiri unavyoongeza utaona nyonga zimeachia zenyewe na mambo yako mazuri zaidi. Oh, nishike, nishike mkono, haleluya, mkono Bwana, nishike, haleluya, nishike mkono, nishike mkono Bwana, haleluya, shike mkono, shike mkono Bwana, nishike mkono, haleluya. Msikilizaji, mama yetu amebeba gongo mkononi na nimekwenda naye umbali labda hatua 30 na bado yule pale anatembea. Nenda kule mama, nenda kule, inua gongo juu, pole, inua gongo juu, inua juu. Aha, nenda kule mwisho pale, yule pale anakwenda, mkono wa Mungu unasimama pamoja na yeye. Haleluya, pigeni makofi kwa ajili yake. Haya, nakupa kiti hapo hapo upunge upepo na uponyaji utakamilika ndani yako. Mpeni Yesu makofi kwa ajili ya mama. Wangapi wanaiona miujiza? Wangapi wanaiona miujiza? Naona bibi ananyosha mkono hapa. Wewe shida yako ni nini bibi?
Kwa jina anaitwa Mary Edward Hoza.
Ndio.
Nimekuja hapa kwa mchungaji ili anisaidie.
Ndio.
Naumwa kuanzia humu mpaka chini.
Ndio.
Nahisi nyonga na mkono imeparalyze kuanzia mwaka 2013 mpaka leo.
Tangu 2000 na ngapi?
13.
Ni mamako?
Mamangu mkubwa.
Alipoza, ulipozaje? Uliugua au ilitokea ghafla?
Miguu hii haitembei.
Alipoza ghafla au alifanyaje?
Alilala asubuhi aende uani, kurudi ndani ndo akadondoka, ndo hali ikawa hivi.
Na mwili wote unauma, huu hauna pazuri, mpaka mashikio yameziba.
Oh. Basi we mtumishi leo mtenda kazi pamoja nami. Haleluya. Jamani, leo si ni siku ya uponyaji? Pole. In Jesus mighty name. Tayari, simama. Bado kidogo, bado kidogo. Kuna kitu naona kimeshika sehemu, kimefungwa. Ni nguvu ya kichawi. Wewe ulipigwa na jini. Mshike hivi mkono wake uliopoza. Mshikilie. Nimechukua hicho kitu. Nitupe wapi? Nimrudishie? Haya, chukua mara 7 maumivu yako. Haya, mwachie bibi, simama, nenda mbele. Utaweza. Utaweza. Tembea, nenda mbele. Nenda mbele kule. Mfuate yule mwenye maji. Tembea. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike, oh, nishike no Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana. Endelea kutembea, endelea kutembea, endelea kutembea. Mkono wa Bwana umemshikilia, anatembea. Piga kelele, sema anatembea. Piga kelele, sema anatembea.
Yesu akamilishe uponyaji. Yesu kamilisha uponyaji. Yesu kamilisha uponyaji. Njoo huku mama, njoo kwangu. Haleluya. Msikilizaji, tunauona mkono wa Bwana. Bibi yule pale anakwenda. Tembea mwenyewe, njoo kwangu. Njoo kwangu. Njoo kwangu. Kimbia kidogo, ongeza mwendo, ongeza mwendo. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Nishike. Nishike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Thank you. Sante Roho Mtakatifu kwa uzima. Mama, haya maji yote yaliyokumwagikia ni maji ya uponyaji, na uponyaji unatembea kwenye mwili wako na mifupa kila sehemu. Unajisikiaje baada ya kumwagia maji pale? Unajisikiaje sasa?
Sasa masikio.
Asikii kumbe. Yaani ili paralyze hadi masikio. Atasikia tu. Haleluya.
Amen.
Anaitwa nani?
Maria.
Maria. Maria. Maria.
Nafuu, naona nafuu, maana pale nilipokuwa nimekaa naona mwili mzito, mate anatoka mengi mdomoni pale po. Alafu kichwa kilikuwa cha gonga.
Geuka hivi. Ehe.
Hivi hapa naona nafuu, mwili wangu nafuu.
Masikio yako yakoje? Unasikia?
Hiyo kidogo, maana alikuwa afanya bo bo bo.
Ngoja nikikuita uitike, sawa? Maria.
Sasa naona nafuu.
Nikikuita uitike. Ukisikia jina lako, si unaitwa Maria?
Maria Edward.
Ukisikia jina lako uitike, sawa? Maria.
Be.
Haya, tulia, tulia kidogo. Tulia. Maria.
Be.
Maria.
Be.
Maria. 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 Maria.
Be.
Tuongeze dozi, sio? Msikilizaji, tunamfungua masikio mama yetu Maria. Haya. Maria.
Be.
Maria.
Be.
Maria.
Be.
Maria. Haleluya!
Be.
Sema Yesu ni Bwana. Asante. Nenda ukaketi sasa. Yesu amemfungua masikio yake. Piga kelele, sema Yesu ni Bwana. Piga kelele, sema Yesu ni Bwana. Naomba tusimame wote sasa, tumwage uponyaji kama mvua. Uko tayari tumwage uponyaji? Uko tayari kuupokea? Naomba yule mtumishi wa jana aliyenishikia maji aje tena. Aha. Yaani usingekuwepo leo wewe ungepata shida sana. Sasa leo unabeba ndoo nzima kwa sababu watu ni wengi. Wana Mungu, nanyunyiza maji, yakikupata hata tone moja, papo hapo uponyaji unaingia ndani yako. Unaamini? Uwe kipofu, uwe kiziwi, uwe na hali yoyote, uvimbe wa tumbo, laana ya namna yoyote inakuachia. Uko tayari? Okay, wewe njoo shika jagi. Maana nitaka ni atupe maji mengi zaidi, lakini sijui kama nitaweza. Nitaweza kweli?
Funikieni hivyo vyombo hapo. Kazi ikianza hapa umeme utakatika huo. Natabiri, pokea kibali. Sema napokea. Sema amen. Haya, nikirusha maji unasema napokea, na kweli muujiza utatokea. Haya, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Kuna baba haoni hapa, ngoja nimpe maji ya kutosha kwenye macho yake. Pokea hicho kibali katika jina la Yesu. Nikisha nyunyizia, narudi hapa kutamka matamko ya neno la Mungu. Hapa maji yalifika, funikieni hapa wanangu, hizi napokea maji hizi, au zigeuze. Haya, natabiri upako wa uponyaji, pokea neema. Haya, nazuia eh? Na maji yetu ni machache. Mungu atupe neema kwa kweli. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Hapa mlisema bado eh? Pokea kwa jina la Yesu. Sasa msitake kuogelea, yaani ni matone tu. Pokea, pokea, pokea. Huku bado kweli? Huku sindano iko anzia hapa ndo na wasiwasi hapa ndio na mashaka. Hey. Pokea. Usitue, usitue chini, usitue chini. Pokea. Sasa inua mikono yako juu. Wewe hujapata huko sindano ikotoka. Hey. Maji yamebakia kidogo jamani, kwa ajili ya kesho. Inua mikono yako miwili juu sasa. Tunaanza kazi ya kufunguliwa. Najua kwamba wachawi walishikilia hatima yako, wameshikilia hatima yako, wamekupandikiza magonjwa. Wengine mna ndoto za mauti, wabebeni mwalete hapa. Vijana mnisaidie kuwabeba, watumishi mlioingia hapa, hata kama hatufahamiani, toeni msaada. Watu wote leo wanaofunguliwa kutoka kwenye majini na mapepo mwalete mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kuna roho zimekaa kwako, sikiliza kwa makini. Umekuwa unaota ndoto mbaya, na hizo ndoto hujui zina maana gani. Ndoto yoyote mbaya inaonyesha maisha yako yamevamiwa na nguvu za giza, magonjwa yako yamesababishwa na nguvu za giza. Leo natamka kwa jina la Yesu, roho ya mauti iliyokaa ndani yako, roho ya uharibifu iliyokaa ndani yako, roho ya laana iliyokaa ndani yako, iachie maisha yako mara moja, iachie maisha yako mara moja, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo la laana, pepo la mauti, pepo la kuachwa, pepo la kushindwa, pepo la magonjwa, pepo la uchawi, uchawi uliorithishwa, toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Vile vyakula ulivyokula usingizini, walikuwekea mapepo, ulienda harusini mambo hayaendi. Natamka ndoa yako mwaka huu. Wewe pepo, wewe pepo la mauti, pepo la kushindwa, pepo la kukataliwa, pepo la kuchukiwa, Pepo la umaskini, pepo la kuachwa, toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Natamka upanga wa moto, upanga wa moto, upanga wa moto. Mweke vizuri. Akina mama, lete nguo hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wabebeni wote mwalete mbele. Kuna nafasi nyingine iko huku, watenganisheni wanawake upande huu, wanaume upande huku, wote waliodondoka kule wabebe, wako wengi. Naona nguvu za Mungu zinakomboa kizazi, zinakomboa kizazi. Wewe uliyekuwa una shida ya kizazi, una shida ya tumbo, una shida ya hedhi, una shida ya miguu, una shida ya kukataliwa, hayo ni mapepo na yaamuru yatoke nje, yatoke nje, yatoke nje kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, walete, walete, walete mbele. Hakuna laana, laana ya kutokuolewa, laana ya kutokuzaa, watoto wameharibika, shetani amenyang'anya urithi wa watoto wako, na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo, toka nje, toka nje, out, out, out. Achia, achia maisha, nyota yako inarejea, inarejea. Umeibiwa nyota, umeibiwa nyota, ndio maana maisha yako magumu. Umeibiwa nyota, ndio maana umekataliwa. Wasaidieni, wabebeni, walete kwa jina la Yesu. Upanga wa moto, upanga wa moto, aliyeiba nyota yako, aliyeiba nyota yako na mharibu kwa jina la Yesu. Yes, naomba hiyo njia ya kamera msipitie hapo, piteni nje hapo. Maria zuia pale, Maria mdogo zuia watu wasipitishe watu pale kwa jina la Yesu. Zuia watu wasipite kwenye njia ya kamera. Watu ni wengi wanaopona, watu ni wengi wanaofunguliwa, watu ni wengi wanaofanikiwa, watu ni wengi wanaopona. Natamka nyota yako ya biashara, nyota yako ya uzao. Ikiwa una watoto unataka Mungu aguse watoto wako, inua mikono juu. Imeandikwa, nitabariki uzao wa tumbo lako. Natamka uzao wako ukombolewe, natamka uzao wako ukombolewe, natamka uzao wako ukombolewe kwa jina la Yesu. Hiyo laana iondoke, hiyo laana iondoke, hiyo laana iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Naona moto unatembea, malaika wa Bwana wanatembea, malaika wa Bwana wanatembea, malaika wa Bwana wanatembea. Kuna watu mmetupiwa uchawi, kila mnachofanya hakiendi, kila unachofanya hakiendi, hadi familia yako imekutenga kwa sababu kuna uchawi umetupiwa ili ukataliwe. Natamka kwa jina la Yesu, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie. Wewe mchawi, chomoka, chomoka, chomoka mwandani, chomoka mwandani, chomoka mwandani, toka macheo mwanamke, chomoka, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Nataka mafanikio, nataka mafanikio. Magonjwa yote yaachie, magonjwa yote yaachie, magonjwa yote yaachie. Wewe roho ya uchawi, toka, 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 out, out, out in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu. Bwana Mungu, mnapotamka haya maneno, moto utawaka ndani yako. Nataka wachawi waliokaa wameweka makao ndani yako wakuachie mara moja. Nikitamka mambo yanatokea. Naona wanawake 12 wamefungwa nyota kabisa za familia, Wachawi walifunga nyota yako ya mafanikio ya kifamilia. Mnaishi maisha magumu sana na watoto wenu. Wapo wanawake 12 hapa, na wengine wamenyang'anywa waume zao, wengine wamefiwa, wengine watoto wao wametekwa nyara na dunia leo. Natuma moto. Paza sauti yako, sema Yesu. Ongeza, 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 ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, mapepo yanachemka. Ongeza tena, mapepo yanaungua. Ongeza tena, mapepo yanaungua. Ongeza tena, mapepo yanaungua. Ongeza tena, mapepo yanaungua. Yesu! Wabebe, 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 walete, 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 walete hao, walete. Msaidie huyo, wasaidie, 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 wasaidie. Piga kelele tena, sema Yesu. Ukisema Yesu, mapepo yanaungua. Sema Yesu tena, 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 sema Yesu tena. Na wana moto, sema Yesu tena, sema Yesu tena. Unafunguka, sema Yesu tena, sema tena Yesu, sema tena Yesu. Pokea, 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 endelea, pokea, endelea kupokea, pokea tena, pokea zaidi, pokea zaidi, kwa jina la Yesu. Nasikia sauti inaniambia, wanaume wote mnaotaka nyota irejee, nyota yako ilikufa. Wanaume wote mnaotaka nyota irejee, weka mkono wako kifuani na mkono mmoja uwe juu. Halafu nataka nitamke mambo juu yako. Wanaume mmeibiwa nyota, maana Ibilisi anajua nyinyi ni vichwa. Kama mtafanikiwa mtasaidia familia. Narudisha nyota. Wewe mchawi mkuu wa Tanga uliyesimamia jiji hili na ukasema wanaume wawe ni watu wa kuhangaika, umekamata nyota za wanaume wasipate pesa, wasimiliki mali. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, wewe mkuu wa giza la Tanga, wewe mkuu wa wachawi wa Tanga, mamlaka za giza za Tanga, nakamata hili jiji na falme zake, anguka kwa jina la Yesu Kristo. Naangusha utawala wako Ibilisi. Achia wanaume, waachia wanaume, waachia wanaume kwa jina la Yesu. Wanaume wote tuseme amen. Nyota zenu zimerejea. Pigeni makofi kwa Bwana. Akina mama, weka mkono tumboni. Nyinyi ndio mmeachiwa mzigo wa familia. Nyinyi ndio ambayo Ibilisi anawawinda kuliko mtu yeyote, kwa sababu anajua nyinyi ndio hazina. Anafahamu kwamba wewe ukifanikiwa una huruma, unaweza ukapeleka mtoto wako shule. Anajua ukifanikiwa una huruma, unaweza ukawasaidia wazazi wako na ndugu zako. Ibilisi amekamata nyota yako ya kufanikiwa. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kuanzia dakika hii, kila tumbo la mwanamke lipokee moto, lipokee moto wa ukombozi, lipokee moto wa ukombozi, lipokee moto wa ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Ukiona siku zako za mwezi haziendi kwa mpangilio sawa, usidhani ni jambo la kawaida. Kuna nyoka anapambana na hali yako ya uzao. Natamka kwa jina la Yesu, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka wa Edeni, wewe nyoka, wewe joka, saidia wasiuane, wasaidie wasikanyagane. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Wewe nyoka na kuangamiza, wewe nyoka Na kuangamiza wewe nyoka, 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 na kuangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka ukombozi tangu sasa. Laana, mateso, laana, maumivu yamekomeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, nimepona, nimepona. Kuanzia leo nimefunguliwa. Uchawi walionitupia umewarudia, umewarudia wao na watoto wao na wajukuu zao. Wapokee laana hiyo, wapokee laana hiyo walionitupia. Nimefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Anza kumshangilia Bwana kwa makofi. Amen. Piga makofi kwa Bwana amani. Piga makofi kwa Mungu wa amani. Mungu wa Injili amekufungua, amekubariki, amekuweka huru. Msikilizaji unayesikiliza, wako watu hapa leo wanazo shuhuda za matendo makubwa. Mungu wangu, asante kwa uponyaji. Hey, Baba, asante kwa miujiza. Baba, asante kwa maajabu. Baba, asante kwa huruma. Baba, asante kwa kuponya. Baba, asante kwa kubariki. Baba, asante kwa kuwainua. Baba, asante kwa kuwatendea mema. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.